Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja kati ya story ambayo kwa sasa hivi bwana inaendelea ni kuhusiana na Diamond Platnumz kutoa majibu ya aina mbalimbali juu ya record label ya Wasafi, hasa kuhusiana na swala zima la unyonyaji. Jana tuliweza kuona kupitia akaunti ya Babu Tale, Diamond Platnumz aliweza kuandika kitu ambacho kila mmoja alibaki anashangaa kwamba he, Diamond tena vipi tena ili jibu lake ni hii hapa hivi. Ni baada ya Babu Tale kuwa amepost hapa logo ya WCB Wasafi, hiyo record label yao, alafu anakuja na kusema kwamba hivi karibuni tutasaini wasanii wawili kujiunga na record label ya Wasafi, ila safari hii tumeamua msanii atakuwa na mashahidi wawili kutoka COSOTA pamoja na Basata. Music ni biashara yetu na ni jukumu letu kukuza na kuheshimisha na kusimamia hii kazi. Hatuwezi kuacha hata iwe vipi. The Black God Father. So huu ni ujumbe ambao aliweza kuandika Babu Tale kupitia akaunti yake ya Instagram, unaona bwana. Na Diamond Platnumz akaja akasema kwamba mnataka mkawanyonye watu wengine. Unaona bwana, kwamba mnataka mkawanyonye watu wengine. Sasa hili jibu au comment ya Diamond Platnumz, watu waliweza kushusha comment zao mbalimbali pale, ambapo kama Baba Levo hapa akaja akacheka sana, huyu akaja akasema kwamba hamna wewe, niendeleeni tu, mziki ni mbele kwa mbele. Mwingine akaja akasema ila wakumbushe wasome mikataba vizuri ili wasije kuanza kulialia baadaye. Sasa hiyo jamani ni story ya jana ambayo iliweza kutokea baada ya Babu Tale kuwa ameandika hivyo na Diamond Platnumz akaja akacomment hivyo. Sasa leo tena kupitia hapa hapa kwa Babu Tale kuna shabiki hapa ambaye anajiita Kwiza underscore Az, hii ni Kwiza underscore AZZ, maana yake sijui ni Azi. So yeye bwana kupitia akaunti hii hii ya Babu Tale amekuja na kucomment hapa kitu ambacho kimemfanya tena Diamond Platnumz ikabidi amjibu huyu Kwiza. Kwiza anasema hivi, Diamond Platnumz anasema Zuchu akitaka kutoka atadaiwa bilioni 2, maana sasa hivi ni msanii mkubwa baada ya Biggie. Kwamba Zuchu sasa yeye akitaka kutoka hapa manake itabidi sasa atoe zaidi ya bilioni 2 kwa sababu yeye ni sasa hivi ni mkubwa pale kwenye record label akitoka Big, kwamba walikuwepo kina Harmonize ametoka, Rayvanny ametoka, sasa hivi anayefuata kwa ukubwa baada ya Diamond Platnumz ni Zuchu, na hiyo iko wazi, au sio? Ya Zuchu anafuata Mbosso, Lava Lava hivyo yani. Sasa Diamond Platnumz baada ya kuona hiyo Kwiza amekuja na kucomment hivyo, amekuja na kumjibu kwa kumwambia kwamba anasema wapi huyu si chini ya bilioni 10. Anasema si unaona manamba yake huko mjini YouTube baba. Kwa hiyo hapa Diamond Platnumz unaweza kuona anasema Zuchu kutoka si chini ya bilioni 10 kwa sababu namba zake YouTube ni za moto. Namba zake YouTube ni za moto. Unaona bwana, anasema kwamba huyu kutoka si chini ya bilioni 10. Anasema kwamba si unaona manamba yake huko YouTube. Huyu hapa akaja akasema kwamba Diamond, naona unaaibisha hadi kwamba naona unaniaibisha hadi unajiita jeshi. Anasema kwamba hadi unatumia maroboti. Usijua maandika manini. Mwingine anasema kwamba Diamond brother, anasema sio kama watu wanakubeza, no. Hakuna kampuni hainyonyi ama kutoa haki sawa katika utekelezaji wa mikataba ni bora ama ni vyema katika ajira, kwamba katika ajira, lakini pia kutatua maisha ya watu, lakini ni kweli na iko wazi unyonyaji unaendelea tena sana tu. So ni jambo la kukaa kutoa sintofahamu pande zote management, but pande zenu za management. Anasema but as on my side you guys are doing great. Alafu akaweka pale emoji ya poa, yani ile dole gumba, alafu na kusema job, kwa anafanya kazi nzuri. Umesema kwamba Diamond Platnumz acha makasiriko kijana, tulia basi. Anasema kwamba umefanya vizuri kuwainua vijana wenzako kwenye muziki, lakini uliniudhi pale ulipopambana ili umuue kijana uliyemtengeneza mwenyewe, lakini Mungu alimpenda zaidi na kukufanya upoteze mashabiki wa kweli.
Kama Jimbo akamtagi pale shabiki yake huyo mwingine kwamba anakuhamia Konde Gang moja kwa moja. Hii ilikuwa ni tarehe 20 Agosti mwaka 2022 Buja. Anasema kwamba kuna bonge la show ya Harmonize. Anasema kwamba you are welcome Jeshi in my town. Au mwingine akaja akasema Diamond tunaomba mtushike jamani please. Bado tuko wengi sana mtaani, tunaomba support yenu. So msije mkafa moyo kwa sababu ya akili za watu. Kwa sababu kwamba Diamond tunasonga mbele, achaneni na wenye chuki binafsi na wivu pia. Anasema masikini asemagwi. Anasema kwamba ukiona wanakusema sana basi jua umewazidi kila kitu. Mwingine akaja akasema kwamba naomba unisaini mimi Diamond Platnumz, utakuwa unanipa 10% tu. Anasema change yote inabaki yako. Anasema kwamba ila kwa miaka 5 tu mkataba unaisha. Mwingine akaja akasema kwamba brother don't give up, keep the spotlight shining for them young stars, they need you for sure Chibu. Mwingine akasema kwamba Diamond Platnumz tunakukubali mwamba. Anasema kwamba niwepo mimi kama shahidi wa Wasafi, sitaki mambo ya Harmonize yatokee tena. Anasema kwamba ila mimi nina swali, kwani ulimwambiaga sigara inasaidia kulainisha sauti au? Anasema kwamba ni mkataba kwamba wakitoka wao wanavuta sigara. Maana pia nimemuona Rayvanny anavuta sigara, sielewi. Mwingine akaja akasema kwamba Baba Levo, fanyeni chapuchapu twasubiri melody mpya. Mwingine akaja akasema Diamond alafu Simba, kila msanii aliyepitia kwako amefanikiwa kimuziki, ila wenye wivu na wewe achana nao, fanya kazi baba, endelea hivyo hivyo, achana na hawa ambao hawana maana. Mwingine akaja akasema Diamond karibu sana, Isa Katagi pale ni biashara. Mwingine akasema kwamba Diamond wasome mikataba vizuri, ikiwezekana muandikie kwa kilugha chao, kama ni Wahaya, Kizalamo na whatever. Anasema kwamba maana wakiwa na njaa wanasema hakuna tatizo bro, pumbavu zao kabisa. Wakitoka kiburi wanaanza kusahau njaa zilizowaleta. Anasema kwamba sanaa ni kazi na ni biashara.